Zaidi ya wanafunzi 600,000 wameanza mitihani ya kuandika ya KCSE kote nchini, huku mawaziri na maafisa wakuu serikalini wakishuhudiwa kuondolewa kwa mitihani hiyo kwenye makasha na hadi kusafirishwa katika shule kadha wa kadha. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha aliendesha shughuli hiyo katika kaunti ya Kisumu, ambazo wakati huo alisema kuwa amepokea taarifa kuhusu njama ya wizi wa mitihani katika kaunti za Migori, Homa Bay na vilevile Kisii, ambapo kima cha pesa kilichangwa ili kuwalipa wasimamizi 180,000 wa mitihani na maafisa 40,000 wa polisi. Mtihani hiyo inafanyika katika vituo 10,287 vya mitihani.
We are getting information that is not encouraging. Parents have still gone ahead and collected massive sums of money. And in this region, I will not say where because we are taking action, there are people who are planning to pay, actually they have identified the supervisors that they are going to pay 120,000 shillings, and they will pay invigilators some 60,000 shillings, and the security men 40,000 shillings. I want to warn all my children and grandchildren that they should not be cheated by any adult who, in my opinion, is not intelligent. I'm pleading with them because I'm sure they have not gone to the classrooms, that what some people are planning to do, specifically in Migori and Homa Bay and Kisii, please do not get involved in it. Otherwise, you will not get your results.